Yanaendelea kuwa rafiki, yanaboreka, na kwa upande wetu sisi wa sekta ya anga tunachohitaji ni watu wasafiri kuja Tanzania. Watu wakisafiri kuja Tanzania, maana yake ni kwamba tutakuwa tuna ndege nyingi za kuzihudumia, na hiyo ndio biashara yenyewe. Sasa tunatambua Mheshimiwa Rais ameanzisha video ya sinema ya Royal Tour ambayo kimsingi ni kuchochea watu kutangaza vivutio vya Tanzania na kuchochea watu kutembea Tanzania. Kwa tunategemea kwamba idadi ya ndege na abiria wanaokuja Tanzania itaongezeka. Lakini vile vile ni vizuri kusema kwa muda mrefu tumekuwa tunanunua bidhaa nyingi kutoka nje kuliko bidhaa ambazo sisi tunauza nje. Tunachokiona sasa hivi tunauza vile vile bidhaa nyingi nje, hasa bidhaa ambazo zinaharibika kwa haraka. Export kwa mfano ya nyama, samaki na maua imeongezeka. Na tunaona kwa mfano miaka mitatu minne iliyopita uwiano kati ya bidhaa tunazoagiza kupitia airport zetu na bidhaa ambazo tunazitoa nje kupitia airport zetu ulikuwa ni kati ya tunazoingiza zilikuwa ni 70% na tunazotoa nje zilikuwa ni 30%. Lakini leo uwiano unabadilika. Tunazozitoa nje zinakaribia 54% na tunazoingiza ni 46%. Kwa hiyo hata katika upande huo inaonekana namna gani kama nchi tunaendelea kuweza kupeleka bidhaa zetu na kuuza bidhaa zetu nje ya nchi. Hali ya ushindani imeongezeka, na changamoto iliyopo ni kwa sababu ushindani unaongezeka, lakini kwa bahati mbaya sana soko halikui kwa kasi ya uongezekaji wa ushindani, na hiyo inatuletea changamoto ya namna gani ya kuweza kusimamia biashara. Kwa kinachotokea sasa hivi unakuta kumekuwa kuna mashindano ya bei kuliko mashindano ya ubora. Na mimi ningesema authorities, taasisi zinazohusika, kuna haja ya kuangalia tushindane kwa ubora, tusishindane kwa bei. Na hii itatupelekea sisi wote ambao tunafanya biashara kuweza kuwekeza kwa kiwango kimoja. Kwa sababu tunachokiona sasa hivi kuna sisi tunawekeza, Swissport tunawekeza sana na tunawekeza kwenye vifaa vipya kila tunapofanya uwekezaji, lakini tunaona kuna wawekezaji wanakuja wanaleta makapi. Sasa hatupati uwanja mzuri wa kushindana.
Asante sana mkurugenzi. Jina tena kwa mara ya mwisho?
Naitwa Mrisho Yasin. Ya Mrisho Yasin.
Mkurugenzi.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Swissport.
Kwa majina.